Kazi endelee. Mheshimiwa diwani wa kata ya Bugomola, mdogo wangu kisiasa, mdogo wangu huyu kisiasa, lakini sio Batinolo, na umetendea haki kazi yangu kwa kweli. Unajua ni furaha unapoachia kiti akitoa mtu mwenye uwezo kama wa kwako au zaidi kidogo. Kwa hiyo mpige makofi mengi sana. Mheshimiwa mwenyekiti na mtendaji wa kata, ndugu zangu wananchi, naitwa Kiwakila Kijuke. Ni katibu msaidizi siasa, habari na mawasiliano ya Kyerwa au katibu mwenezi. Nimekuja si kwa mwaliko, lakini kama ilivyokuwa tabia ya mwanasiasa au mlevi, pale panapokuhusu unajipeleka bila kuitwa, si ndio? Hata inzi wakisikia kuna kifo cha ng'ombe wanajipeleka wenyewe. Kwa hiyo sisi wanasiasa sikia kuna watu wamejikusanya wenyewe tunakuja. Mimi ni mtumishi wa Chama cha Mapinduzi, mtumishi wenu na diwani mstaafu. Sitopata muda mwingine, kwa ufupi sana nichangia ambayo nimesikia kwa masikio yangu. Umradi nimeupenda kwamba unadili na vijana, lakini zaidi wazee. Uzee, sifa ya uzee inatokana na ujana ulio mwema. Hakuna kijana wa hovyo anayeona uzee, hakuna hata mmoja. Kama aliwahi kuona uzee akiwa kijana wa hovyo, basi ni kwa bahati kubwa sana, na Mungu anampenda sana. Lakini uzee unatengeneza na ujana ambao ni mwema sana. Na sisi kama chama tunadili na vijana kuwaingiza katika maadili mema wapate kuona uzee ulio mwema. Ndio maana tunatunga sheria na tunasimamia. Ndugu zangu, hawa watu wamekuja hapa kwenu ni kwa sababu pia wanatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Haya yote wanafanya ndani ya ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hivyo mimi nikisikia wapo nakuja kuunga mkono. Na ninawaomba sana tusikilize, tufuate maelekezo yao. Swala la msingi ndugu zangu, swala la afya. Afya sio jambo la lele mama. Ni jambo ambalo kama hutojali kanuni za kiafya wewe, viongozi wako wanawajibika kuja kufundisha na kukumbusha. Na sasa wanazungumza swala la chanjo. Nimesikia mengine machache sijakariri sana, lakini swala la chanjo, unajua ugonjwa unaua ndio, lakini hofu inaua kabla ya ugonjwa. Hata wale waliokufa kwa ukimwi mwanzoni walikufa kwa sababu walijua ukiupata ukimwi wewe ni marehemu kesho. Kwa hiyo hofu iondoa mapema. Unapopata chanjo automatically unakuwa na imani kwamba hii chanjo itanisogeza. Unaanza kufanya shughuli zako ukijua kesho upo. Lakini ukiwa na hofu ya kwamba huu ugonjwa nitakufa kesho, na kufa kesho, kufa ni mpango wa Mungu. Unajikuta umedolola kufanya maendeleo yako, unakufa haraka. Sasa kwa sababu kuna shuhuda za wale ukishapata chanjo, na mimi miongoni mwao, yawapasa nyinyi ambao hamna chanjo sasa mjihimu kupata chanjo. Na kama alivyoweza mtaalamu wetu hapa, huyu jana nimempenda sana. Kuna mfano ameutoa nimeuandika kichwani mwangu kwamba upepo unapokuja migomba yote inaweza ikaanguka, lakini haitoanguka kwa wakati mmoja. Ile migomba ambayo imewekewa mti ule unaitwaje, enyumi, ule mgomba utastahimili kidogo, upepo utapiga, na wakati mwingine Mungu atasema hapana, wacha watu niwaache kidogo, upepo upumzike, na migomba mingine itabaki kusimama, lakini ile ambayo ina mti kabisa itaanguka yote. Sasa kwa wale ambao mna chanjo ni kwa sababu mnapendwa na Mwenyezi Mungu. Anaposema watu wangu wanaangalia kosa maarifa, wale wasiokuwa wanafuata maelekezo ya serikali na chama na wataalamu kama hao mtakufa haraka, na sisi watiifu tutaishi sana. Kwa hiyo mashamba yenu na familia zenu zitakuwa mali zetu. Kama mnazipenda hizo mali zenu, chanja haraka muishi sana. Mungu awabariki sana sana.
Kaguo, wapendwa wageni wetu, mimi ni diwani wa kata hii, naitwa Enrico Batinowo, ndiye diwani wa kata hii. Kwanza nishukuru, tangu nimefika nimekuwa nikisikiliza. Mimi ni mwalimu, ni afisa elimu mstaafu, nimechanjwa mwanzoni kabisa ile Johnson and Johnson mwanzoni, lakini tangu mmeanza kueleza ukweli nimekuwa darasani. Naomba niendelee kuwa darasani, nitaongea mwishoni.